Channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kwa mmoja kati ya sisi. Niko hapa na mtu ambaye aliandaa content ya WIMBI. Habari yako?
Sawa sawa.
Mzima?
Mimi mzima nashukuru.
Naona umepoa blaza, umetoka ni ile chicha.
Nimepoa kama ilivyopoa WIMBI.
Au sio?
Yeah.
Content ya WIMBI uliwaza nini mpaka ikatokea hiyo idea?
Idea ya WIMBI ilikuja ambapo na idea yenyewe nilijaribu kufikiria, yani iwepo, yani mtu kwa mfano angekuwa leo amepoteza kumbukumbu nayo, alafu baadaye umepoteza ile kumbukumbu, yale maisha huna tena, inabidi uishi maisha mapya. So hapo ndo ambapo idea ya WIMBI ilianzia. Nikajaribu kufikiria huyo mtu atakuwa anapitia wimbi la kiasi gani katika maisha yake mapya, na je, anaporudi anaporejesha kumbukumbu zake, je, atakumbuka na yale maisha ambayo aliwahi kuishi, ambayo aliwahi kuenjoy wakati ana kumbukumbu za zamani? So hapo ndo idea ilikuja ya WIMBI, hapo ndo ilipoanzia, na nikabuni na familia zingine ndo kawa WIMBI sasa.
Na kwa nini uite WIMBI isiwe jina lingine kutokana na story ambayo ulikuwa umeiandaa?
Sasa ndo maana nakwambia WIMBI kwa sababu ni bahari, na kunapokuwa na mawimbi ni kumaanisha bahari haipo shwari. Huyu mtu kwenye kumbukumbu zake hayupo shwari. Kwa hivyo ndo maana nikaona jina la WIMBI ni jina ambalo litakuwa mwafaka zaidi kuipa ita. Yeah.
Sawa. Unazungumziaje usiku wa leo?
Usiku wa leo ni usiku wa kihistoria. Ni usiku wa kihistoria sio kwangu mimi, lakini kwa kila mtu ambaye yupo katika familia ya WIMBI, familia ya Lokoma Empire. Maanake usiku wa leo ni usiku ambapo WIMBI inaenda kuanza. Na kuanza kwa WIMBI kutaenda kubadilisha maisha ya watu wengi ambao wamehusika, na vile vile pia kunaenda kuwaburudisha watazamaji wetu ambao nahisi ya kwamba kitu ambacho kitaenda kuonyeshwa kwenye WIMBI ni kitu kipya ambacho wenyewe wataona mabadiliko katika sanaa. Kwa hivyo ni usiku wa historia kwangu, ni usiku mkubwa. Ni usiku wa historia kwa sababu pia mimi nitakuwa natengeneza historia yangu kama mwandishi wa tamthilia kubwa, na najua ni usiku ambao furaha nyingi zitaanzia leo. Watu watafurahia WIMBI na najua utakuwa ni usiku wa kumbukumbu kwa wengi.
Sawa. Kwa upande wa Johari Chagula, husika yake mara nyingi yeye tumeona akicheza kwenye tamthilia, filamu nyingi akiwa kwenye upande wa WIMBI iko vipi? Ulimwandika vile vile ama kuna tofauti?
Utofauti huko, lakini utofauti huko kikubwa sana kwenye upande wake kwa sababu na licha ya kwamba utofauti huko bado kutendwa watatendwa, lakini huku tunamtenda kiutofauti. Labda nikisema lakini kiutofauti.
Huku pia ametendwa vile vile. Kwa nini?
Huku ametendwa kiutofauti kwa sababu kutendwa kwake ni yeye kuishi katika mazingira tofauti na uhalisia wa mazingira yake ambao alikuwa yanaishi kitambo. Yaani alikuwa na mwanamume mwingine kapoteza kumbukumbu, leo ana mwanamume mwingine ambao sio mwanamume ambaye wa ndoto zake, sio mwanamume ambaye amepanga naye maisha. So ni kutendwa huko, lakini mengine mengi mimi sitaki kueleza hivi nikamaliza ladha zote hapa leo, lakini mengine mengi watayaona kwenye tamthilia. Wategee tamthilia ya WIMBI, wasikose kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 usiku, Maisha ya Magic Bongo. Wafuatilie WIMBI. Nina imani ya kwamba watafurahia na watamuona Johari mpya. Yeah.
Sawa, na content ya Laiti uliitolea wapi?
Kwanza content ya Laiti, tuseme mimi ya Laiti nimekuja ishikia mbele. Mimi ni ya Laiti ilikuwa imeshaanza kuandikwa. Kwa hivyo baadaye ilihitajika huduma yangu, nikaangalia episode za nyuma ambazo zilikuwa zimeshafanywa na nikaangalia na mimi naweza kuipelekaje kwa uzuri. So tulikaa na za wangu wa kipindi hicho tukatengeza outline za Laiti na ikaisha ilivyoisha, lakini sio mimi nilioianza, lakini pia ni kazi nzuri ambayo nilifurahi pia kuhusika, mkono wangu kutumika.
Sawa.
Yeah.
Unajisikiaje kufanya kazi na Lokoma Empire?
Furaha. Sema furaha, kwanza kwangu ni ndoto. Sio ndoto tu kwa Lokoma Empire kufanya nao kazi, lakini ni ndoto kufanya kazi na Johari kwa sababu mimi nimeinspire siku nyingi sana nikutana mimi Watu furaha nayo ni ya kwamba kila ndoto inatimia. Kwa sababu ndoto nilikuwa nayo nikiwa kijana mdogo nikimwangalia Johari imetimia mimi kufanya naye kazi, na naamini ya kwamba kile ambacho tukipata tutapata na itakuwa ni mwanzo wa maisha mapya, na imani nitafanya kazi nyingi nyingi zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya, asante. Mimi naomba nikukaribishe ndani ya uzinduzi ya Wimbi, tukaone Wimbi ambao unaenda kudondoka. Karibu sana. Karibu.
Haya, shukran, shukran, shukran.
Haya. Bwana, na huyo alikuwa ndo script writer wa tamthilia ya Wimbi.